Sikiliza kwa makini. Ni vile tu watu huwa hawaelewi kuokoka maana yake nini, lakini kama wangeelewa, wanafikiri kuokoka ni kuhama dini. Si ni kama wewe ulikuwa pale umekuja hapa, ndio wanafikiri ni kuokoka ni kuhama dini. Hapana, kuokoka ni kuhamishwa. Hebu sema kuhamishwa. Umehamishwa kule kwenye giza, alafu umeletwa kwenye nuru. Ndio maana unashangaa mpaka umehama dhehebu. Kwa nini umehamishwa? Huku ulikohamishwa unashangaa hutendi dhambi. Lakini kule ulikokwenda kwenye dini, unamwona mtu anajua kabisa hadi salamu za Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini bado ni mwasherati, bado ana tabia zile zile za gizani, za ufalme wa giza. Sasa unahamishwa kule, na kanisani alikuwa anaenda, anahamishwa, anakuja ufufuo na uzima, anaanza kubadilika, anaanza kuishi sawasawa na sheria ya ufalme wake, anaanza kubadilishwa na Mwenyezi Mungu, tabia inaanza kubadilishwa, mienendo ile ya dhambi ya kule alikotoka inaanza kubadilishwa, anaanza kutembea akiwa mtu mwenye haki. Ndio maana ya kuokoka. Kuokoka ni kuhamishwa. Kuokoka ni kubadilishwa kutoka ule ulimwengu wa giza, wenye dhambi, wenye matatizo mbalimbali, kuletwa kwenye ulimwengu mwingine, ufalme wa Mungu ambao una afya, ambao una uzima, ambao una utajiri, ambao una baraka. Ukiishi kwa kufuata ile sheria, haya yote kwako kuyapata ni rahisi.